Internet ni miongoni mwa teknolojia muhimu sana katika maisha ya binadamu. Inakadiriwa kuwa karibu watu bilioni 4.9, sawa na asilimia 62 ya watu wote duniani, wanatumia internet kufikia Oktoba 2021. Matumizi ya internet hutofautiana kutokana na matakwa na shughuli za watumiaji.
Kwa upande wangu mimi inanisaidia cha kwanza kufahamu mambo mengi kuhusiana na shughuli yangu ninayojishughulisha, na pia kufahamiana na watu na kutangaza pia biashara yangu.
Inanisaidia kujifunza vitu mbalimbali kutoka mtandaoni ya biashara yangu ambayo ni urembo na rasta pia.
Mitandao gani hasa ya kijamii ambayo unaitumia kwa ajili ya biashara?
Hasa natumia WhatsApp na Facebook na Instagram.
Unapata faida gani ama manufaa gani kutokana na kutumia hizi mitandao ya kijamii kwa ajili ya biashara?
Faida napata ni kubwa ambayo huwa naposti vitu vyangu mtandaoni. Ambayo nikiposti kule watu wanaangalia, wanalike, wanapenda. Pia watu kama wamevipenda wananipatia oda.
Kitu ambacho kinanirahisishia kazi zangu za kila siku. Labda unatumia mitandao ya kijamii,
Yes, ndio natumia.
mtandao gani hasa unatumia?
Nipo WhatsApp, Instagram, Facebook.
Unatumia mitandao hii kufanya nini?
WhatsApp natumia kwa ajili ya kuwasiliana na ndugu zangu, press order za mambo yangu ya dukani na dawa za mifugo. Instagram ninaangalia habari zinazojitokeza za kila siku. Facebook hivyo hivyo, naangalia ni mambo gani yamejiri kila siku.
Takwimu zinaonyesha kuwa katika nchi zenye uchumi wa chini na wakati ikiwemo Tanzania, matumizi ya internet yanaongezeka, huku njia kuu ikiwa ni simu za mkononi. Kwa upande wa wanawake, zaidi ya bilioni 1 kati yao wanapata huduma ya internet. Hata hivyo, bado kuna tatizo. Wanawake bado wapo nyuma zaidi ya wanaume katika matumizi ya internet. Kwa Tanzania, pengo hili lina ukubwa wa takriban asilimia 52. Hili ni pengo kubwa sana la kijinsia katika matumizi ya internet. Lakini je, pengo hili linasababishwa na nini?
Bado hatujafahamu ni jinsi gani internet inaweza ikabadilisha maisha na kuyabadilisha kwa ubora. Na bahati mbaya sana katika jamii tuna mifano mingi ya pengine wale vijana ama watu ambao wametumia mitandao ya kijamii na pengine wamedhurika, wameathirika. Hivyo basi hata jamii inakuwa inaogopa, inaona kama vile ni kitu kibaya. Wazazi wanakuwa hawataki watoto waingie kwenye mitandao ya kijamii, hayo mambo ya kiuni, hayo mambo ya kisasa. Na kitu kikubwa naweza nikasema tu ni kwamba imekosekana tu elimu ya namna gani inaweza ikatumika, namna gani mtu anaweza akanufaika, ni namna gani ya kukwepa adha ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii. I would say kwamba changamoto ni nyingi, devices ni gharama, data ni gharama, so ya yote hayo. Katika jamii hii hapa wengi sana, mume akipoteza simu ya smartphone, mke inabidi akabidhi simu yake ya smartphone kwa mume wake, yeye atatumia kitochi kwa muda. That's already a challenge. Yani by default setting iko hivyo. Tulikuwa nafanya training mwaka jana kupitia huu mradi wetu ambao wa Women at Web Tanzania ambao tunatumia sana kuhamasisha matumizi salama sahihi ya mitandao ya kijamii especially kwa wanawake na vijana. So moja ya testimony tulipata, alituambia huyo dada kwamba yeye anatokea Sumbawanga, huko kwao, huko kijijini kwao, mwanamke haruhusiwi kuwa na smartphone. Kama unaelewa na smartphone, yani mume wako kabisa unaweza ukaachika. Na kama wewe ni binti mdogo na smartphone unaweza usiolewe kwa sababu anakuchukulia tu wewe ni muhuni. Wameshajenga taswira katika vichwa vyao kwamba vilivyopo kwenye ile mitandao ya kijamii ni vitu vibaya sana. Hiyo tayari ni moja ya changamoto nje na niho.
Kila taifa lina changamoto zake na visababishi vinavyopelekea kuwa na hali kama hiyo, lakini kwa hapa Tanzania tofauti hiyo ipo, na sisi kama watengenezaji wa digital platforms tunaiona na tunaona takriban asilimia 63 ni wanaume walio mtandaoni na asilimia zilizobakia wanaonekana kuwa ni jinsia ya kike.
Suala la gharama linathibitishwa na Benedetta. Si kila mmoja anaweza kugharamia matumizi ya internet.
Kwa siku unatumia internet bando kiasi gani?
Kwa siku mi natumia 2,000.
Maxence Melo, Anazungumzia jambo ambalo inawezekana wengi hawajawahi kulichukulia kama chanzo cha pengo la kijinsia katika matumizi ya internet na majukwaa yake.
Lakini pia ambacho nakiona ni focus. Unajua ni rahisi mtoto wa kike kufocus kwenye mambo mengine ya msingi sana na kuchukulia kwamba swala la kuingia kwenye mitandao si swala la muhimu zaidi, na nachukulia kwa sababu mtoto wa kike anakuwa na majukumu mengi zaidi wakati mwingine kuliko mtoto wa kiume, ingawa watu wengi hawalioni hili, lakini mtoto wa kike ana multitask, anakuwa na hili, ana lile, ana lile. Mtoto wa kiume anaweza kuwa na majukumu matatu, wa kike akawa na 6 au 7.
Kukosekana kwa uelewa juu ya internet na teknolojia ya digitali kwa ujumla ni sababu isiyopingika.
Unafahamu nini kuhusiana na internet?
Kuhusiana na intaneti, kiukweli bado sijajua vizuri.
Aha. Lakini unatumia mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii ndo kama hivi najifunza.
Mhm.
Ndio.
Mtandao gani unatumia?
Natumia Airtel, natumia Tecno.
Mtandao wa kijamii unatumia mtandao gani? Instagram unatumia?
Bado.
Facebook?
Bado sijajiunga.
WhatsApp?
Kote huko bado sijapitia.
Kwa nini?
Bado, yani bado sijaanza kujua simu ya touch vizuri.
Mm.
Ni mwaka wangu wa kwanza kuitumia touch, kwa hiyo yani nimepewa tu siku 2 hizi ndo maana najifunza funza vile.
Kwa wale wenye uelewa, wanatumia na kutengeneza fursa kuwasiliana, kupata taarifa na kuelimika.
Mwanzoni nilikuwa navingisha tu chupa, lakini mteja akisema nahitaji ua la kuchanua vizuri.
Mhm.
Sasa nikaangalia nitapata wapi idea. Sasa siku nikaingia mtandaoni nika search jinsi ya kutengeneza maua ya uzi.
Mhm.
Nilipo search pale basi wakaniletea, ndo nilipoendelea kukuza kipaji changu na kuendelea kubuni vitu tofauti tofauti.
Mtandao gani ulitumia?
Natumia YouTube.
Ukilinganisha wateja wanaokuja hapa uso kwa uso ama physically na wateja ambao unawapata mtandaoni, wengi zaidi ni unawapata kutoka wapi?
Wengi zaidi naupata mtandaoni, maana kuna posti picha nyingi, wengi wanachagua wa mikoa tofauti tofauti ambao wapo mbali na hapa nilipo.
Mimi natumia Facebook. Facebook nimejiunga na grupu la uzazi wa mpango. Huo uzazi wa mpango unanisaidia kujua mambo kadha wa kadha juu ya sisi wanawake. Kwa mfano mzunguko wa hedhi, muda mwingi wanawake limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo mle tunaelimika na vitu vingi. Mwingine anatoa ujumbe huu unasoma unakuelimisha, na mwingine anatoa ujumbe huu. Kwa hiyo ukijumlisha vyote kwa pamoja unakuwa umepata kitu kikubwa ambacho pia unakuwa umejifunza.
Zipo athari pia za pengo hili.
Wa kike. Kwa asilimia kubwa mimi nao waona wako kwenye digital wa kike wanafanya vizuri sana. Lakini pia tukiangalia nini inaweza kuletea athari ni kwamba ndio yanayopelekea ukasikia swala la gender based violence online, kwamba wale wa kiume ambao wamepata nafasi ya kuwa mtandaoni wanapowakuta wa kike, kuna wengine kwa kweli wanachokifanya si kizuri sana, na kinachopelekea kinasababisha kuwepo jeshi dogo la kina dada mtandaoni. Lakini lingekuwepo jeshi kubwa, naamini lingepunguza hata hayo makelele tunayosikia kuhusiana na online gender based violence. Lakini pia kunakuwa hakuna uwiano sawa wa maudhui mtandaoni. Unajua kila mtu anayeingia mtandaoni anakuwa ni mzalishaji wa maudhui. Sasa wakiingia wa kiume wengi, maudhui yanayopatikana mtandaoni mengi yanakuwa yamekaa kiume sana.
Kwa kuziba pengo hili, kunahitajika juhudi za sekta na ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya familia.
Lakini niseme wadau wote tuliopo kwenye sekta, wao ni wanahabari, ziwe ni asasi za kiraia, serikali kwa pamoja, tujitahidi kujenga elimu kwa umma, tujenge elimu kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume juu ya matumizi ya dijitali na fursa zilizopo katika dijitali. Watu waachane na vile vitu wanaviona kwa leo, waanze kuangalia kesho. Tutengeneze mazingira ambayo yatakuja kuifanya digital au dijitali kuwa rafiki kwa aidha mtoto wa kike au wa kiume, lakini tutengeneze gharama, tupunguze gharama za mtu kujiunga na dijitali au internet. Watu wengi waweze kuingia kwenye mtandao lakini wakiwa na uelewa mpana.
Kwanza ni kupewa elimu juu ya matumizi ya mitandao. Wanawake wanapaswa kupewa elimu juu ya matumizi ya mitandao.
Jinsi wanavyoitumia mitandao kama Instagram, Facebook na mingine, kujua namna ambavyo wanaweza wakapata kipato kupitia mitandao, lakini pia wakawa kioo cha jamii kupitia mitandao, kwa sababu jamii inaangalia. Sasa hivi ukiangalia utandawazi umekuwa mkubwa na jamii kwa ujumla imejiweka katika mitandao. Kwa hiyo hii ndio sehemu pekee ambapo wanawake wanaweza wakainuka kiuchumi, kisiasa, kielimu, hata kijamii.
Je, majukwaa yaliyopo yanatoa mchango wowote katika kuziba pengo lililopo?
Tumezalisha wajasiriamali kadhaa ambao nadhani hata wewe unawafahamu, ambao wamepita kwenye mikono yetu na sasa ndio ambao wana shine katika digital platforms, ingawa naweza kusema bado si kwa kiwango ambacho ningetamani iwe.
Usawa wa kijinsia unahitajika katika kila nyanja. Ni muda sasa kwa wadau wa teknolojia ya mawasiliano, mamlaka za serikali zenye dhamana, mashirika, asasi za kiraia na jamii kwa ujumla kutambua uwepo wa pengo hili na kufanya juhudi za kuliziba. Ikiwa pengo la kijinsia katika matumizi ya internet litatoweka, kutakuwa na faida nyingi kama vile mitandao kuwa salama kwa jinsia zote mbili, watu wa jinsia zote mbili wataweza kupata na kutumia fursa zilizopo mitandaoni, na wote kuwa sehemu ya kunufaisha jamii zao kiuchumi, kisiasa na kijamii. Mwandaaji wa makala hii ni Imani Henrik.